Anakuja, anakuja Yesu Mkombozi, alisema yeye mwenyewe atarudi tena, tujiandae. Yesu anakuja kutuchukua twende naye. Ameahidi kwamba atarudi tena kutuchukua twende naye. Ameandaa makao kwa wote watakaokuwa washindi wa dhambi, tujiandae mimi na wewe siku ajapo twende. Anakuja.
Sina sababu ya kuyarudia sana, ila tulikuwa na kamati yetu ya kambi, kuacha hiyo ya kwenu, ningeitambulisha haraka haraka, lakini muda hautoshi. Jamani, itoshe tu kusema Bwana wabariki. Karibuni kambi lingine kama Mungu atatujalia uhai. Niseme tu kama mchungaji, na mimi nimemaliza kazi yangu.
Mimi mchungaji, hii sina la kusema zaidi, lakini naweza kusema kwamba nashukuru kamati. Tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana. Kwanza tumeanza Jumapili mpaka leo na washiriki wote wa Sabasaba. Hakuna aliyetegea na kila mmoja alihakikisha kwamba tunafanikisha hii swala. Kwa kweli washiriki, Mungu awabariki sana. Na Mungu wa mbinguni awatangulie washiriki wa Sabasaba. Lakini tunashukuru na wale wenzetu ambao kwa kweli walishirikiana na sisi, kwa sababu kuna wenzetu nao walitunyoshea mkono kwenye haya makambi. Kila mmoja Mungu ambariki. Na wale hata leo tulikuwa hapa na chagizo, wengine wametutolea, Mungu awabariki. Lakini kuna kule kamati ya chakula ambayo ilikuwa inaongozwa na Daudi. Kwa kweli Mungu ambariki Daudi. Kamati ya ujenzi, kila kamati mchungaji ameshasema, tumeshirikiana na mwenyekiti wangu Amos, na Amos alikuwa akisema bwana mratibu fanya hivi, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mwenyekiti, mimi ni mratibu. Tulishirikiana vizuri sana na Amos. Na wazee wa kanisa kwa kweli tumeshirikiana wakiongozwa na mzee kiongozi Mrengera. Kwa kweli Mungu wa mbinguni na wachungaji, mimi nawashukuru sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mmetuokoa na mmefanya roho zetu sasa, mmetuongoa vizuri sana. Na Mungu awabariki mnakokwenda, Mungu awatangulie. Na kwa kweli kilichoonekana hapa ni makubwa sana. Na nasema mwaka unaokuja pia Sabasaba tushirikiane hivi hivi. Nadhani makanisa mengine ambao wanaenda kwenye makambi, hakuna kambi ambayo itakuwa inazidi Sabasaba. Ndio ya kwanza na ya mwisho, wengine watakuwa wanaiga tu. Bwana Yesu asifiwe. Wana Sabasaba wote, hata wakifanya hawatafikia hapa, hakuna atakayefikia hapa. Na Mungu awabariki tutakapoondoka, kila mmoja Mungu amuongoze kwenye nyumba yake, na Mungu amtangulie katika jina la Yesu Kristo.
Fanyeni mambo yatakayosababisha ufalme wa Mungu usimikwe hapa duniani kwa ajili ya umilele. Lakini ninachotaka kusema kwa kweli tumeridhika na mipango yenu. Ile timu ya kambi yote wamefanya vizuri sana. Nilikuwa naita Sabasaba International Kambi Camp Meeting, ambayo ni nini? International, maana vitu vilikuwa vinaenda kitaalamu na tulikuwa tunaona mipango, hapakuwa na kipindi hata kimoja kimekwama.
Pekee niwashukuru wazee wangu wa kanisa, niwashukuru wajumbe wa baraza la kanisa, kamati zote za kambi zote kwa pamoja, Nishukuru ile kamati ya maombi ambayo kila siku wakati huduma zinaendelea masaa yote walipiga magoti katika chumba cha maombi. Mungu awabariki sana. Mungu aendelee kuwainua na kuwatumia zaidi.